Karibu sana mpenzi msikilizaji wa Simulizi kwa Sauti, na siku hii ya leo tunakuletea mwendelezo wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Kisasi, na hii ni episode ya 3. Abbas na mdogo wake Muntazil walipofika kwa baba yao mkubwa jijini Dar es Salaam, walitafutiwa shule na kuanza masomo huku akipata malezi bora kutoka kwa mzee Abubakar. Baada ya miaka mingi kupita, Abbas alifaulu kidato cha 4 na kufanya vizuri katika masomo ya sayansi kwa kupata division 1 ya 8, na alifanikiwa kuchaguliwa kwenda advance katika kombe ya PCB katika shule ijulikanayo kama Marian Boys. Alipojiunga na Marian Boys na kuanza masomo, siku moja usiku akiwa amelala aliota ndoto ambayo aliona wazazi wake wamemtokea na kuanza kuongea naye na kumwambia amwangalie mdogo wake Muntazil. Kisha akashtuka toka usingizini huku akihema sana. Wenzake aliolala nao bweni moja wakamuuliza, kulikoni tena basi, mbona kama umeshtuka sana na ulikuwa unaweweseka usingizini? Umeota nini mwenzetu? Abbas akamwambia, nimeota ndoto mbaya sana, nimeona wazazi wangu wamenitokea ndotoni, ndio maana nimeshtuka sana. Ndipo akaamua kuhadisia wenzake kilichomkuta yeye alipokuwa mdogo miaka kadhaa iliyopita nyuma huko kuhusu wazazi wake. Baada ya kumaliza kuwasimulia hivyo, wenzake wakampa pole na kilichomkuta mwenzao na kumpa moyo pia wa kupambana ili aweze kumtunza mdogo wake. Baada ya kumaliza mitihani ya kufunga muhula kidato cha 5 kwenda kidato cha 6, alirudi kwa baba yake mkubwa mzee Abubakar. Alipokelewa kwa shangwe na wadogo zake, akaenda kumsalimia mama yake mkubwa, kisha akaenda kuoga, kisha akapata chakula na kwenda kupumzika. Alilala muda mrefu. Wakati akiwa amelala aliota ndoto ya tukio lililotokea miaka 12 iliyopita ya kifo cha wazazi wake. Muda huo baba yake mkubwa ndipo alikuwa amefika nyumbani. Alikuwa amefika akaambiwa kuwa mwanae Abbas amerudi, yupo chumbani kwake amelala. Akaenda kumwangalia, alipofungua mlango akamwona Abbas anaweweseka mno, kisha akashtuka toka usingizini huku akiwa ana wasiwasi na jasho likimtiririka. Na ndipo mzee Abubakar akamuuliza, mwanangu Abbas, una tatizo gani? Maana nimeukuta unahangaika. Abbas akamjibu, baba mkubwa, nimeota ndoto mbaya sana. Mzee Abubakar akamuuliza, ndoto gani tena hiyo mwanangu? Abbas akamjibu, ni kuhusu kifo cha wazazi wangu. Na hapo ndipo mwisho wa simulizi yetu nzuri ijulikanayo kama Kisasi sehemu ya 3. Panapo majaliwa tukutane katika mwendelezo wa simulizi hii.